Wakati makocha wengi sana wanaondoka kwenye ardhi ya Tanzania, kuna baadhi ya wachezaji wanaathirika, kwa maana wao wanaondoka kwenye timu ambazo wapo wanazicheza. Hii ilitokea kwa Benchikha akaondoka na kina Babacar Sarr, lakini baadhi ya makocha wengine pia walikuwa wakiondoka basi wanaondoka na baadhi ya wachezaji, lakini hii imekuwa tofauti katika klabu ya Young Africans. Aliyekuwa kocha wao Sead Ramovic ameondoka, yupo katika kikosi cha CR Siba Belouizdad, kwa maana CR Belouizdad. Faida ambayo anaipata Young Africans, yupo mchezaji ambaye Young Africans wanaweza kumpata baada wao kuwa na mawasiliano mazuri na kocha Sead Ramovic. Je, ni mchezaji gani huyo, anacheza nafasi gani na atakuja kuongeza nini katika kikosi cha Young Africans? Kabla tujamgusa, asante kwa Bati Quality. Hawa ni mabingwa wa kutengeneza na kuzalisha mabati ya aina yote. Yapo mabati ya mgongo mpana, yapo mabati ya mgongo mwembamba, yapo yale ya mfano wa vigae pamoja na yale ya matilio ya chengachenga. Moja faida ya kuagiza mabati na Bati Quality, misumari na usafiri kwao ni bure kabisa. Wana waranti zaidi ya miaka 10. Ukiweka bati leo litadumu miaka kede kede. Sasa pasi na kupoteza muda, twende kumsikia Steven Mapunda akitupa kile ambacho wengi tunajiuliza. Je, mchezaji huyu atakuja kuongeza nini katika kikosi cha Young Africans na nani ambaye ataondoka kumpisha mchezaji huyo? Steven Mapunda, upo vizuri?
Yes. Mimi niko vizuri ndugu yangu. Mungu ni mwema, hatulalamiki.
Yes.
Yeah.
Mwanzoni makocha wakiondoka huwa wanaondoka na baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa na kiwango kizuri, na moja ya sababu ni kwa sababu huko ambapo wanaenda mara nyingi kunakuwa na marisho mazuri, kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kumshawishi mchezaji kuondoka naye. Benchikha aliondoka na wachezaji wawili katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini sasa hivi kumekuwa na utofauti. Tumeona Sead Ramovic kwenye kikosi chake, Shabab Riaz Belouizdad, yupo mchezaji ambaye Young Africans wanamuhitaji na kwa asilimia kubwa mchezaji huyo huenda akaja katika kikosi cha Young Africans. Kabla tujamwangalia mchezaji huyo, unadhani nini ambacho kimebadilisha hii taswira ama hiki ambacho kinaendelea, kwa maana soka la Tanzania limekuwa ama nini ambacho imekuwa sababu kubwa?
Wanasema vice versa is true.
Yes.
Nikiangalia upande wa kwa nini makocha huwa wakiondoka wanaondoka na wachezaji ambao wanaamini kwamba hawa ni key players wanaweza kwenda kuwasaidia katika malisho mapya.
Yes.
Kuna vitu vingi sana ambavyo huwa vinaangaliwa, na kwa nini Sead Ramovic alivyoondoka Young African hakuondoka na wachezaji, lakini aliondoka na baadhi ya watu kwenye technical staff wa kwenda kusaidiana nao.
Yes.
Kwa maana gani? Kwamba alivyokuwa amekuja Young African kuna watu ambao yeye alikuwa direct amekuja nao kwa ajili ya kuweza kufanya nao kazi. Alivyokuwa ameacha kazi ndani ya Young African, wale ambao alikuja nao pia hawakuwa na budi kuendelea tena, wakabidi waache kazi kwa sababu bosi wao tayari amesha acha kazi, ameshaondoka.
Yes. Ondoka. Yeah.
Na kwa upande wa kikosi, wachezaji asilimia zote aliwakuta ndani ya kikosi. Kwa hiyo hakuna mchezaji hata mmoja ambaye yeye alisuggest kwamba huyu aje kuchezea Young African. Kwa hiyo wote aliwakuta na alianza kutembea kuanzia pale ambapo yeye alikuwa amemwona Miguel Gamondi ameishia, yeye akaendeleza.
Sahihi.
Na ndio maana hata alipoondoka ilikuwa rahisi yeye kuweza kuwaachia Yanga amani na kuto kuondoka na baadhi ya wachezaji.
Ya wachezaji.
Ingawaje kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wanahusishwa kuhitajika na Sead Ramovic, lakini kwa sababu ya kimikataba na makubaliano ambayo walikuwa wameyaingia kati ya Yanga na Sead Ramovic na kumruhusu kuweza kuondoka, nafikiri ilikuwa msaada mkubwa sana kwa Yanga kuto kubomolewa kwenye kikosi chao ambacho walikuwa wamesha kiunda.
Yes. Sahihi.
Lakini ukija kuangalia kwa huyu mchezaji anaitwa Khanyisa Eliki Mayo, ukimwangalia huyu mchezaji ni mchezaji ambaye ni raia wa Afrika ya Kusini.
Yes.
Huyu mchezaji ni mchezaji mdogo kabisa, kwa sasa na miaka takriban miaka 27 kama nitakuwa sijakosea, kwa sababu amezaliwa mwaka 1998.
Sahihi. Yes. 98. Yes.
Kwa hiyo yuko mature kabisa, bado analipa kabisa. Na ukiangalia yeye timu ambayo anaitumikia ni Kaizer Chiefs ya pale nchini Afrika ya Kusini. Na hapo Kaizer Chiefs yupo kwa mkopo, kwa sababu mkopo ni mkopo wa mwaka mmoja.
Yes.
Alijiunga mwaka 2025 kwa maana mwaka huu, na mkopo wake unaisha tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2026 wa kumalizana na Kaizer Chiefs kuweza kurudi katika timu yake ya awali ambayo ilimtoa kwa mkopo, ambayo ni timu gani?
Yep.
Ni CR ya Belouizdad ya kule nchini Algeria.
Shabab Riaz Belouizdad. Yes.
Kwa hiyo Kwa sasa imekuwa ni mazungumzo ya karibu zaidi kati ya Young African dhidi ya CR Belouizdad kwa kuweza kuhitaji huduma yake, na kama ulivyokuwa umesema hapo mwanzo, mahusiano mazuri yaliyopo ndani ya klabu ya Yanga na kocha ambaye aliwahi kupita ndani ya Yanga kwa muda mfupi, lakini kutengeneza mahusiano imekuwa ni link up nzuri zaidi ya kuweza kuhakikisha Mayo anajiunga na Young African.
Yes.
Na kitu kizuri zaidi ambacho Young African wana opt kuweza kumpata mchezaji huyu, kwa sababu mpaka hivi sasa tunamwona Pacome Peodoh Zouzoua akiwa na mguu wenye nguvu, mguu wa kulia, lakini akitokea upande wa kushoto, yani anakuwa anaibia zaidi kwenye upande wa kushoto, wakati nguvu yake ipo katika mguu wa kulia.
Sahihi. Wa kushoto, wa kulia.
Na hawa kitu ambacho kwa Eric Mayo ambacho anakiona kwamba kinaweza kikawa kwao ni faida zaidi, huyu ni mguu wa kushoto kwa asilia, yani mguu wake wenye nguvu ni mguu wa kushoto, mguu wa kulia kwa ajili ya kupanda kitandani na kwenda bafuni kuweza kujimwagia maji, lakini mguu wenye nguvu kwa ajili ya kumletea ugali, kwa ajili ya kumfanyia kazi kwamba watu yes, leo shughuli ilikuwepo, ni mguu wake wa kushoto.
Sahihi. Mm.
Kwa hiyo ina maana kama akipata nafasi ya kuja kujiunga na Young African, kwa hiyo ina maana kwamba eneo la kushoto litakuwa na nguvu asilia, kwa maana kwamba tayari kutakuwa na msaada, aidha anapocheza Shedrack Isaka Boka, anapocheza Mohamed Hussein Shabalala, kunakuwa na nguvu ya ziada kwa upande wa mguu wa kushoto, na pia Pacome Peodoh Zouzoua ataendelea kutumika kama winga kutokea upande wa kulia, ambayo ukimwangalia Pedro Goncalves amekuwa akikubali zaidi uwezo wa Pacome Peodoh Zouzoua akiwa anatokea pembeni. Kwa hiyo ninaiona nafasi hiyo na naiona dili hiyo ikiwa inakwenda kukamilika, kwa sababu ni moja ya mapendekezo ambayo mwalimu alikuwa ameweza kuyapendekeza katika washambuliaji wa pembeni pamoja na namba 10 na namba 9 ambao ameweza kuwapendekeza.
Mm.
Eric Mayo naye pia anaingia katika huo mtanange, ingawaje CR Belouizdad wanaonyesha nia ya kuweza kumuhitaji, lakini kwa fedha ambayo Yanga wako tayari kuweza kuitoa, sioni sababu ya wao kuendelea kumshikilia mchezaji huyu.
Mm. Yes. Yeah. Kwa mujibu wa renki za CAF, kwa maana ukigusa Young Africans ipo juu ya CR Belouizdad, lakini pia ipo juu ya Kaizer Chiefs. Kwa hiyo unaweza ukaona ni timu ambazo current form Young Africans ni bora kuliko timu hizo, na kwa kuthibitisha hilo unaona hizo ni timu mbili ambazo zipo katika kombe la CAF Confederation Cup, yeye Young Africans yupo kwenye CAF Champions League. Ikiwa mchezaji amekosa nafasi katika kikosi cha CR Belouizdad, unaamini anaweza akawa na ubora na kuingia katika kikosi cha Young Africans?
Mimi uchambuzi ambao naufanya wa soka, kuna kitu bado kinani contradict sana kuhusiana na CAF 5 year club ranking.
Yes. Yeah.
Hii yani kwangu mimi yani inani contradict kweli kweli, kwa sababu ukiangalia kwa sasa hivi Zamalek ipo juu kiubora ukilinganisha na Young African.
Mm. Yes. Mm. Yeah.
Lakini nikikuuliza mara ya mwisho kumuona akiwa anaingia robo finali michuano ya CAF Champions League ni lini?
Mm. Champions League, yes.
Utaitafuta kwa tochi na utachukua hadi darubini kuweza kuangalia, utaenda kuchukua hata microscope ambao zamani kipindi tunasoma tunawatumia message wazazi wetu, bwana naomba unitumie hela.
Yeah. Mm. Nikanunue microscope.
Umeelewa vizuri eh?
Yes.
Kwa hiyo unaweza ukaitafuta hata kwa microscope, lakini usiweze kuona ni mwaka gani wa hivi karibuni tumemwona Zamalek akiwa analeta tishio kwa team giant kwa sasa.
Mm. Yeah.
Lakini ukija kuangalia kwenye viwango vya CAF wako juu. Si unanielewa vizuri?
Yes.
Kwa hiyo ukiangalia CR Belouizdad, ukiangalia kwanza ligi yake Algeria na Tanzania, Algeria kwa ubora wako juu yetu.
Yes. Wapo juu, sahihi.
Umeelewa vizuri eh?
Yes.
Kwa maana hiyo ina maana kwamba competition ya Algeria na competition ya Tanzania, Algeria bado tunaweza tukaona wapo juu zaidi.
Mm. Sahihi.
Ukiangalia kwenye investment, ukiangalia kwenye maingizo ya wachezaji, ukiangalia pia muingiliano wakati ya taifa la Algeria na taifa la Ulaya. Muingiliano wa Algeria na Ulaya ni mrahisi zaidi. Rejea kwenye timu za taifa za Tanzania na Algeria, unakuta maingizo mengi sana wa wenzetu wanaingiza kutoka nje.
Yes.
Kwa hata ile cream ya pale competition yake tu inakuwa inasanda kwa wachezaji ambao wanao recruit kutoka nje ya Algeria.
Yes.
Na ukimwangalia huyu ni kutokea pale South Africa. Ukiangalia South Africa, ukiangalia na Tanzania, South Africa kwenye ubora wa ligi pia wako.
Juu.
Kwa hiyo fact ambayo umeizungumzia kwamba kwenye 5 year club ranking Yanga wako juu ya hizi timu zote mbili, hiyo ni kweli, lakini inakuja kuvunjwa vunjwa na ubora wa kinchi.
Yes.
Ukiangalia kinchi, Hizi nchi ziko bora zaidi ya Tanzania.
Okay. Kwa maana South Africa na Algeria.
Yes, South Africa na Algeria wako juu katika iko.
Yeah.
Katika maeneo kama hayo mimi naona kabisa kwamba kuna kila sababu ya kuweza kuona kwamba kwa mchanganyiko huu wao wanaweza wakakubaliana na ofa hii. Na pia kitu kingine, anaenda wapi?
Yes.
Anaenda Young African. Lakini pia wakati huo, mbali ya management, mbali ya kila kitu ambacho kinaendelea, mchezaji pia anakuwa na room ya yeye pia kukubali au kukataa. Kwa sababu gani? Anaangalia kwa mimi ninapoenda huko, career yangu itakuwaje?
Yeah, okay.
Nakwenda kule nakwenda kufanya marketing au nakwenda kule nakwenda kujipoteza?
Yeah.
Akiangalia Yanga inafanya marketing vizuri, akiangalia walikuja wakina Skud, Mahlas, Makudubela, alivyokuja tuliona, alivyokuwa amepata hype ya kutosha, aliongeza followers kwenye IG yake ilikuwa kubwa zaidi alivyokuwa South Africa.
Yes.
Wanaona kwa BM33 ambaye amecheza pale South Africa, ingawa ni raia wa Ghana, lakini amekuja Tanzania mpaka leo hii anaitamani Tanzania, hataki kuondoka.
Sahihi. Yeah.
Kwa hiyo wanaona kabisa kwamba oh, kumbe Tanzania ni sehemu ambayo naweza nikaenda nikakuza career yangu kwa kiasi kikubwa zaidi, lakini pia ikawa ni mlango mimi kuweza kutokea. Wanaona kwa Pape Ousmane Sakho alikuja Simba Sports Club, sasa hivi yuko wapi? Yuko nchini Morocco, si ndio?
Yes.
Lakini pia alienda hadi nchini Ufaransa akitokea Simba Sports Club, akitokea Tanzania, na alifunga goli bora la CAF la mwaka akiwa Simba Sports Club.
Yeah.
Kwa hiyo wanaona kabisa kwamba kwa sasa Tanzania ni sehemu salama kwa sisi kuweza kuja, kuweza kucheza na kuweza kuzikuza career zetu, kwa sababu tunapokuja Tanzania tunapata majina makubwa. Leo hii akigeuka mchezaji bora wa Afrika anayecheza ndani Fiston Kalala Mayele, walimtangaza nani? Wa Kongo? Hapana, alitangazika akiwa Tanzania. Pyramid wamemwona akitokea Tanzania. Leo hii anaimbwa Afrika nzima, dau lake linapanda. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kila mchezaji ambaye ana maono ya kuweza kuiona kesho yake zaidi, akitajua neno Tanzania, alafu unatajua Tanzania sio unaenda kucheza timu za daraja la kati, unacheza top team katika nchi husika ambazo zina compete Afrika. Sioni sababu yao kuweza kukataa.
Yes.
Yes.
Tumalize na hili kwa kuangalia ubora wake, unadhani amewazidi nini wachezaji waliokuwepo, na labda kama panga linaweza likampitia nani kwa pale Young Africans kwa hivi sasa?
Kwa taarifa ambazo nilizokuwa nazo, kuna wachezaji pale watapisha kwa mkopo. Watapisha pale kwa mkopo.
Yes.
Tunamwona Celestine Ecua, huenda akaenda Singida kwa mkopo. Tunamwona Musa Barakonte anaweza akaenda Mbeya City kwa mkopo. Lakini pia yes, wachezaji hao kimataifa wanaweza wakatolewa kwa mkopo kwa ajili ya kuweza kukuza vipaji vyao na kuweza kuongeza ufanisi katika kucheza.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo kama hao wataweza kuwaondoa, kwa hiyo room ni rahisi kuweza kuingia. Lakini pia nilikuwa namsikiza Ally Kamwe anasema kwamba katika usajili wao wanaotaka kuufanya wa dirisha dogo na dirisha kubwa ni kuwasajili wachezaji ambao watakuwa wanakuja kucompete.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Sio kwamba Yanga wana kikosi kibovu, sio kwamba Yanga wachezaji wabaya, ila wanachokifanya wao wanataka kutengeneza competition kwenye kikosi.
Yes.
Na ndio maana hata taarifa ya mwalimu ukiiangalia anasema kwamba namba 6 najua tunaye Duke Abuya, lakini Duke Abuya tunataka tumuongezee challenge.
Sahihi. Abuya.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Tunafahamu kwamba eneo la juu tunaye Lassine Kouma, lakini Lassine Kouma tunataka tumuongezee nini? Challenge. Kwa sababu Duke Abuya akipanda kwenda namba 8 vita yake inakuwaje?
Challenge.
Box to box midfield kuna nani?
Yes.
Kuna Mudathiri pale, kuna Duke pale, kuna Lassine Kouma, vita yake inakuwaje?
Mudathir.
Kwa hiyo unapotengeneza competition, maana unatengeneza fitness ya timu, unatengeneza uhai wa timu kwamba siku yoyote likitokea lolote tunaweza tukafanya changing na tunaweza tukafanya coverage kwa mechi ya aina yoyote ile.
Yes. Okay, huyo ni Steven Mapunda ametupitisha kwenye kile ambacho wengi tulikuwa tukijiuliza ni mchezaji wa aina gani na atakuja kuongeza nini katika kikosi cha Young Africans. Lakini kubwa zaidi, unahitaji usafi kwenye eneo lako, inaweza kawa nyumba, inaweza kawa godown, ama inaweza kawa eneo lote, ama inaweza likawa shamba. Unahitaji kufanyiwa usafi, basi waone Double G Cleaners. Hawa ni watu ambao wanafanya usafi kwa uaminifu mkubwa sana. Waulize wale ambao walifanya kazi na Double G Cleaners, wana ushahidi wa kile ambacho walikipata. Chukua namba ya simu ipo hapo chini, wasiliana nao, alafu waulize chochote kile ambacho unataka wewe kuwauliza. Lakini pia ipo huduma kama unahitaji kiwanja kwenye eneo lolote lile, Kama unataka eneo ambalo wapo vizuri kibiashara, kwa maana unazungumza maeneo ya Mbagala, unazungumza maeneo ya Gongo la Mboto na kadhalika, basi waone Double G Cleaners. Hawa wanafanya kazi kwa uaminifu mkubwa sana. Kuwa free kuuliza swali lolote kwa namba ambayo inapita hapo chini. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, nilikuwa naye Steven Mapunda tukizungumza kile ambacho kipo kwa hivi sasa, kwa maana klabu ya Young Africans wanataka kufanya maboresho kwenye kikosi chao. Nyuma ya kamera yupo Zela Busara. Bye bye.